Akina mama mpo? Maana akina mama ni rahisi sana kusikitika haraka. Mungu aliwaumba hivyo. Waliumbwa hivyo. Sawa? Akina mama waliumbwa, anaweza akawa na furaha nusu saa, furaha kubwa sana. Alafu ikipiga tu nusu saa anahuzunika huzuni kubwa tena nyingine. Umeelewa lakini? Umeelewa lakini? Yaani nusu saa ukimkuta mama anasema Mungu ni muweza, ametenda makubwa, nimeona mambo yake ya ajabu. Baada ya nusu saa anasema Mungu uko wapi? Maana sielewi mahala nilipo. Unashindwa kuelewa, unasema Mungu wangu. Kwa sababu walikuwa akina mama anasema uongo kweli? Nikupe siri. Nikupe siri moja. Chagua marafiki watakaokusaidia mahala ambapo feeling zako zina fluctuate like this. Watakupa neno la nguvu. Kulikuwa na watu wawili. Kulikuwa na Mariam na yule mama yake na Yohana alikuwa anaitwa nani? Ha? Elizabeth, mke wa Zakaria, eh? Walipata mimba ya tofauti ya 6 months, eh? Mke wa Zakaria alipata mimba mara ya kwanza. Alikuwa anakaa kwenye nchi ya milima milima. Na Mariam alipopata mimba hakuchagua mwanamke yoyote. Alienda kwa mwanamke mwenye mimba iliyotokana na Roho Mtakatifu. Umeelewa lakini? Umeelewa lakini? Walikuwepo wanawake wengi wenye mimba katika Israeli kipindi kile. Lakini kwa nini akaenda kwa Elizabeth ambaye alikuwa amebeba mimba ya Yohana? Kwa sababu ya vision. Huyu alikuwa amebeba mimba ya kutangulia mbele ya Yesu Kristo, na huyu amembeba Mwokozi, anayetangulia ni Yohana. Si umeelewa lakini? Umeelewa lakini? Alipoenda pale anasema kitoto kichanga kiliruka ndani ya nini? Ya tumbo. Wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kutabiri. Na unajua kwa nini kitoto kiliruka tumboni? Yule mama alikuwa anajua mtoto amekufa kwa sababu alikuwa hajawahi kugeuka tangia achukue mimba. Umeelewa lakini? Na yule mama alikuwa anajua mtoto amekufa. Alikuwa hajawahi kugeuka, alafu alikuwa ni mzee. Akasema Mungu amenipa mimba na mtoto amefia tumboni. Alipofika Mariamu, waliposalimiana, mtoto akageuka kwa mara ya kwanza. Kwa sababu gani? Maria amembeba Yesu Kristo. Ni watu wanaoendana, wanazungumza lugha moja. Kukata tamaa kukaondoka katika jina la Yesu Kristo. Akasema ninashangaa uliponisalimia kwa mara ya kwanza, mtoto wangu amegeuka, huzuni imeondoka. Akaanza kutabiri katika jina la Yesu Kristo. Akina mama, chagua mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Ukiwa na shida kamsalimie. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza kutabiri pale pale katika jina la Yesu Kristo. Rebokosondo robobonda. Yule mama angeenda kwa watu wa dunia akasema, sasa umechukua mimba, ni mzee, unategemea nini? Nani alikudanganya? Mama, una miaka 90 umebeba mimba, na unakuta tena wale wasichana wana mimba wale wa Kiswahili wale. Asema tu tulijua tu. Mimba gani hii ya miaka 90? Yule mama si ndo angekufa kabisa? Kwa sababu tayari alifurahi kupata mimba. Sasa hivi hana furaha kwa sababu ya nini? Ya mimba. That's how wakina mama walivyo. Anafurahi anapoolewa, anaolewa na alafu baadaye akiingia kwenye ndoa miezi mitatu anasema nilikosea nini? Lakini kwenye harusi zile nyumba za Kinigeria zimerushwa na maua, ni anasema ha, hapo akiingia ndani, Mungu wangu, nilifanya nini? Nilikosea. Ni kwa sababu ya watu wanaowazunguka na wanaosema maisha jinsi yalivyo. Kwa kuanzia leo, badilisha marafiki. Tafuta watu hata kama ni wawili wanaozungumza neno la Mungu, watakupa nguvu kila siku, utasonga na kuvuka mahala ulipo katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah, glory.
Akina mama nimeeleweka eh? Nitakuja nifanye semina ya akina mama siku moja. Nitakuja nifanye siku moja. Maana najua akina mama wanahitaji msaada mkubwa sana. Sana. Na akina mama wakisimama, taifa limesimama. Akina mama wakikorofishwa, taifa limekorofika. Na ndio maana hata rais akitaka kushinda, lazima akina mama wamkubali. Akina baba wapigi kura. Akina mama wakimfuata tu mgombea, hata kama hawamuelewi sera, wanasema anacheka vizuri. Anacheka akivaa koti linamkaa. Sio sera, wamempenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya! Nitafanya semina hiyo. Nisikilize, wakati wenu akina mama umefika kuinuliwa. Watu watake wasitake, ni wakati wenu wa kushaini katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.